Leo tutamzungumza mwanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa aliyefuata madhehebu ya Imam Shafi katika fikihi na akafuata madhehebu ya Imam Abul Hasan al-Ash'ari katika aqida. Mwanachuoni aliyepata malezi chini ya tariqa ya Sheikh Abul Hasan al-Shadhili, yani ni muridi wa tariqa Shadhilia. Namzungumza al-Mujtahid al-Mujaddid al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti anafahamika kwa jina la Abdurrahman ibn Abi Bakr bin Muhammad bin Suyuti. Mwanachuoni huyu ni mwenye asili ya Baghdad aliyezaliwa katika nchi ya Misri katika mji wa Cairo. Anaeleza Imam Jalaluddin As-Suyuti ya kuwa yeye familia yake ilihama kutokea Baghdad na kuelekea katika mji wa Suyuti, na hapo ndipo ikapata nisba yake ya kuitwa As-Suyuti. Mwanachuoni kama huyu alizaliwa mwaka 1445 kwa kalenda ya Kizungu ikiwa ni Oktoba 11, sawa na kalenda ya Kiislamu tarehe 1 Rajab mwaka 849 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Mwanachuoni Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti alizaliwa na kupata malezi mema kwa wazee wake wacha Mungu. Akiwa na miaka 8 akapata kukihifadhi vyema kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika fani mbalimbali. Alianza kufundisha mwanachuoni huyu mtukufu masomo mbalimbali akiwa na takriban ya miaka 18 tu. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti anafahamika kwa utunzi wa vitabu mbalimbali kama vile kitabu chake cha Tafsir al-Jalalain. Lakini mwanachuoni mtukufu kama huyu ni mtunzi wa vitabu vingi ambapo kwamba havina idadi, na yasemwa alitunga takriban makumi ya vitabu. Mwanachuoni Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, mbali na vitabu vingi alivyovitunga mwanachuoni Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, lakini mwaka 866 hapo ndipo alipoanza kutunga kitabu chake cha mwanzo kikiitwa Sharhul Isti'adha wal Basmala. Mwanachuoni Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti alifariki mnamo mwaka 1505 ikiwa ni Oktoba 18 kwa kalenda ya Kizungu miladia, sawa na tarehe 19 ya Jamadul Ula mwaka 911 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Huyo ndio Imam Jalaluddin As-Suyuti, Imam Ahlu Sunna wal Jamaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.